Abdulkasim kilichomsaidia kwenye mpira kwa sababu alitokea Uarabuni akaja akasajiliwa Mtibwa. Anga za professional kabla hizi timu ambazo za mjini hapa. Kwa alivyokuja Mtibwa, mimi ndo mtu wa kwanza kumkaribisha kumwambia Abdulkasim njoo, lakini masharti hapa Mtibwa mimi napiga namba 8. Mimi naondoka namba 8 na kuachia nafasi wewe, mimi nikachukue striker kwa sababu mimi kipindi za Mtibwa alikuwa na namba zote nacheza. Kwa wakati namwachia acheze namba 8, tukienda mazoezini namwambia Abdulkasim chukua viatu hivi utakuja navyo kambini. Mimi naendelea nakimbia.
Kwa alikuwa amebeba viatu vyako.
Naam, naam.
Babi, ni kweli?
Ngoja sawa. Sikiza nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Nyie jiulizeni. Mimi nimetoka wapi Alinapiza? Nimetoka professional, sio? Hivi professional kweli anabeba viatu vya mtu ambaye local? Hiyo kinyume chake hiyo.
Inawezekana kwamba yeye alikuwa amebeba viatu vyako.
Hapo mtamani. Tena kuna nini tena hapo? Ninashauri Arabuni kuna mapipi yale maskrimu nini nakuja nayo yale mi chocolate na hapa alafu yeye
Mimi namwambia kocha Olaba, huyu mtu unajua zamani mtu kutumia mguu wa kushoto uonekana ni fundi sana umeona. Kwa hiyo mimi ndo nikamwambia kocha Olaba, naambia bwana
Akasema kweli?
Musa alikuwa anacheza namba 8. Nilivyokuja mimi ule moto wangu akafikiria, asema mjanja mjanja ujue. Sasa Mungu amjalia huyu bwana alikuwa anaweza kucheza position nyingi mbele. Alipoona hapa akasema akapelekwa striker.
udogo atakosa nafasi.
Striker akapiga akaona striker kuna Monjali Seki, kuna Abubakari Mkangwa, huwezi kuweka nje, akachukua winga. Sasa winga lakini huko yuko winga huku kuna nani je yuko Nyagawa. Lakini sasa ukiangalia huyu janja wake tabi lazima huyu acheze. Maana Nyagawa anacheza huku, yeye anacheza huku. Ndio akawa anacheza. Lakini namba 8, yani lazima pale unchezeshe mia ukitaka usitake. Mtibwa.
Kwa viatu ulibeba au hujabeba?
Ulikuwa unabeba wewe viatu Musa. Na chocolate.
Nyie mko upande gani kwanza? Nyie mko upande gani? Nyie mko upande gani? Kwa babi kwangu.
Sisi tunasikiliza tu kutoka kwa wakongwe wataalamu.
Basi chukueni kwangu mimi kwa sababu
Sema tulikuwa vijana bado wadogo, hatuna wake, kazi yetu mpira tu. Mimi natoka Arabuni kidogo kipindi kile kidogo alhamdulillah nilikuwa niko vizuri. Na ringi zile euro za Omani, kwa sababu nilikuwa nacheza mpira kule na Omani. Kwa hiyo Mtibwa akataka nicheze tena pale ligi yao, ligi ya bara, nilikataa kwenda Simba. Nikarudi Mtibwa ndo nikakuta mabwana, yeye ni Zalfani, Ahmed Mafta, grupu yangu hiyo. Sawa bwana. Monja ndo namalizia kipindi kile.
mimi nikakwambia bana wewe chumbani.
Na ni kwa nini kwanza ulikataa kwenda Simba?
Nilikataa kwa sababu ilikuwa bado mdogo, alafu pressure rise ilikuwa kubwa sana kipindi kile, bado mdogo. Nilisi mapema. Hata watu wengi wamenishauri wananiambia subiri kwanza, usifanye haraka.
Kwenye ushauri mimi nipo sipo.
Yaani ushauri wangu. Nyie ndio mnaambia siondoke ile timu nzuri.
Ushauri usiende Simba kwa kipindi.
Baadaye si baada ya miaka mitano sijui sita ndo tukaanza kutawanyika sasa. Mgosi kakimbia huku, mimi nimekimbia huku, Niza kakimbia huku, kila mtu akawa ile generation yetu ile tukaanza kutimka. Mtibwa ndo kama kuna kipindi mkono ikajumba, ikaja kama upepo hivi. Ikawa itambulikani Mtibwa vipi, kumbe tumetoka wengi, waliuzwa wachezaji wengi waliuzwa. Huu usije na Simba, usije na wapi, kila mtu ikawa vurugu pale. Kwa hiyo kuanza kurudisha timu ikawa ndio shida sasa.
Kwa kwenye mechi ya leo mimi kitu ambacho nimeikumbuka ni kwanza ni ule ushindani wa Simba na Yanga wa zamani. Unajua kama kina Babi wakati wako Yanga yao, kina Mbuna hawa, kina nani kwa ni nguvu nyingi kuliko akili. Kwa hiyo nikafikiri na hata leo hapa watakuja na nguvu nyingi akili kidogo. Lakini cha kushukuru Mungu kwamba Yanga wamejitahidi leo wamekuja na akili nyingi. Na hiyo ni kwa sababu tulishakutana mara nyingi sana, tumewafunga nyingi sana. Kwa leo akaja kitofauti kidogo. Kwa hiyo nimefurahi wamebadilisha mfumo wao kucheza kama Yanga ile senior inavyocheza sasa hivi, na wao pia wameweka katika kuendeleza kile ambacho wanakifanya. Lakini ambacho nimependeza tu nimshauri Babi afanye mazoezi kwa sababu naona bado ana vitu vitu lakini havijanifikia mimi jinsi nilivyokuwa, na mimi nikianza mazoezi sijui atanifikia lini.